Bibi Chaka, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima, hali yako inasemaje?
Zangu ajambo.
Nani?
Mke mwenzangu.
Mi bado.
Unachelewa nini ndugu yangu?
Najipanga panga, wanasema vijana kujipanga.
Basi kwa vile sasa mimi niko nimempenda Mfinanga, ningekuwa sina Mfinanga ningekuja kwako kabisa.
Kweli bibi? Ya, bahati wewe Edi umekaa nyuma ya kamera huko Duli, endelea kupambana na kuteseka. Hongera bibi. Ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanatazamwa sana kutokana na kwamba vipaji vya waigizaji wa vikongwe wanasema vimepungua, ni wachache sana sasa hivi wamama ambao wana umri mrefu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia. Hongera, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana hususan kwenye Kikongwe, umeua sana na wewe ndio main character mwenyewe mule.
Ninashukuru.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja tena, najisikia safi kabisa.
Wacha wewe. Barabara kabisa.
Barabara, sina wasiwasi.
Bibi, kuna sini moja ambayo nimeiona umeigiza ile kama kuna soko umeenda kupiga kelele nampenda Mfinanga. Nataka uniambie reality ile scene ilikuwa vipi, lakini director alikuambia nini? Lakini pia wakati unaenda pale kuna soko ulikuwa unajisikiaje kupiga kelele vile? Najua kuna watu walikushangaa, kwa huyu mama vipi tena eh? Ilikuwaje? Pata story kidogo.
Mimi nani meneja?
Endelea, endelea.
Unasikia? Mimi nilivyoambiwa.
Na director
Kusema bwana, kipande hiki ucheze hivi, kuna 1 2 3. Na mimi ile ni kazi, lazima nifanyie ukweli, uasilia kamili, kama alivyotaka mwenyewe mwenye kazi yake.
kaenda pale,
Nikaenda pale, huyu bwana ameanza kumlilia nani? Sonia, na wakati mimi nampenda. Nikamwambia basi kama penzi kulia ndo watu wakujue, kusema eti umependa. Sasa na mimi napiga kelele hapa sokoni, kila mtu ajue kusema kama mimi nimekupenda Mfinanga.
kila mtu ajue. Acha yeye.
Nikapiga kelele za kutosha.
Hakuona aibu?
Nione aibu ya nini na wakati niko kazini? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi niko kazini pale, lazima nifanye haki lillahi, nimfurahishe mwenye kazi yake. Sio tena unakwenda kuweka aibu sijui nini sijui nini, na wakati yeye kashafanya sala pale. Sasa lazima ufanye kazi.
Sawa. Mama, nataka nifahamu undani wa tasnia ambao unao ulianza lini, lakini pia kazi ambazo umekuwa ukizifanya kwako unaona zina faida gani, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi nyingi sana sasa hivi na Doko. Niambie ulianzia wapi?
Sikiliza, nataka nikwambie,
Niambie.
mimi nimeanza siku nyingi na sanaa sikutoka mimi kuitafuta sanaa, hapana. Imetoka sanaa kunifuata mimi. Nisingesema hivyo kwa sababu kuna kijana mmoja anaitwa Kaboza, huyo ndo alinifuata. Niko nyumbani kwangu, akasema bi mkubwa, mimi nataka tufanye kazi. Nikamwambia mimi siwezi. Akasema hapana mama, na kweli. Lakini ile kazi haikwenda, haikufika popote. Nikarudi nyumbani. Akaanza tena kufungua tena sana.
YouTube.
Hapo YouTube bado. Wakati huo tunakaa tu kwenye miembe, kwenye nini, kisha kwenye kapu lala salama hiyo. Utajua wewe mwenyewe. Ikafa ile kundi. Umeona? Akaja kuja kijana mmoja anaitwa nani?
Nani?
Tanzu.
Tanzu.
Akaja akanichukua. Hilo kundi lilikuwa kwa Mapunda. Nikakataa, mama akanambia we nenda. Nikaenda. Kweli tumefanya kazi, tumeenda kambi. Hiyo movie niliicheza ilikuwa inaitwa Goma la Kindengereko. Kweli tumeenda tumefanya kazi. Lakini yule aliyekuja kunichukua huyo Tanzu, kusema ukweli hakunitendea haki.
Kwa nini?
Maana kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hakunitendea haki. Lakini mimi kwa vile yule mwanangu nikachukulia poa. Nikaona pengine hana hela. Ile kundi likafa.
Hakukulipa chochote na alipata hela.
Tena hiyo hela nimeuza mwenyewe wakati ule watu tunachukua CD tunatembeza.
Natembeza.
Jua kali.
Tulikuwa wawili. Jua kali hata mia usichukue ya kununua maji. Tulikuwa tunatoka hapa kwa mguu mpaka Matitu, mpaka sijui wapi huko. Tunarudisha na hela hapa mzuri. Tukirudisha hela hapa mwenyewe anataka mkononi. Usichukue hata mia.
Na hatoi hata 100.
Hatoi hata mia, lakini mimi nikasema twende tu. Mimi nikaachana nayo.
Fanya kazi.
Ehe, na lile kundi watu wote wakamkimbia.
Do.
Umeona? Sasa na mdogo wake anaitwa Mkwenya. Akanichukua. Umeona? Ah, hapana, tulicheza tena movie inaitwa Umbo Sanifu.
Tena hiyo.
Na yeye huyo Umbo Sanifu, lakini wanaponikomoa mimi ndo nayekuwa meni karata.
Maskini.
Sikupata kitu. Umeona, lakini hiyo movie waliipeleka sijui Azamu, walivyoipeleka kule hiyo movie kauzwa.
Hela ikaingia.
Hela wameuza sijui nani, mimi sijui. Lakini hela mimi sikufanyaje?
Kupata.
Sikupata. Sasa Mkwenya mdogo wake ndo akanichukua, kusema ukweli. Sasa nikakumbana na Hamisi Kingi. Sijui unamjua Hamisi Kingi. Kaniburuza kila stori akitunga amenikalata mimi. Tulikaa kambi pale kwa Mkongo kanisani karibu mwaka. Mia nyekundu. Mimi usiku silali, mchana silali, kazi usiku kuhangaika polini.
Kupata.
Haki ya Mungu. Mia nyekundu sikuipata. Mpaka akatubwaga kwenye kule kambi ya kule tukafukuzwa.
Aya, kwa.
Mimi nikasema twendeni, wakaja huko kwa kakaangu wakaweka kambi. Hamisi Kingi ndo hapo alipowakimbia wasanii. Hivi ninavyokuambia mpaka leo sijamuona Hamisi Kingi, simu yangu hapokei.
Ilikuwaje ukafika kwa Doko?
Sikiliza sasa. Sasa yule mwanangu na mwanangu ndio huyo unayekwambia nani? Mkwenya. Mkwenya na Doko mtu na rafiki yake. Wamefanya kazi nyingi sana. Huko walikopanga mpaka wanafika kwangu, kusema kweli mimi na wewe hatujui. Ila tu nimekuta wananifuata, wanangu, mama tufanye kazi. Nikasema jamani mimi kwa vile huyu Doko kwa kusema kweli nimemheshimu na yule mtoto wangu nimemheshimu na tunakaa pamoja, au ni mwanangu mtoto wa kakaangu. Ndo movie yangu ya kwanza kwa Doko ndo hii Kikongwe. Kwa hiyo namshukuru mwanangu, alhamdulillah rabbil alamin. Na nashukuru. Namuombea dua. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, azidi kupata.
Mama, umeniambia huko ulipofanya kote, umefanya usiku, mchana umefanya kazi, haukulipwa. Sasa hivi filamu ya kwanza kabisa Kikongwe na Doko. Hela analipa eh?
Nashukuru. Siwezi kumwongopea mtoto wa watu, mimi Muislamu bwana. Siwezi kuongopea. Kwanza nashukuru kumbe kazi ndio hii.
Ndio umeanza kuona matunda sasa.
Kumbe usanii. Kumbe ndivyo ilivyo. Kumbe unapata, unakula. Ninamshukuru.
Mama, unawaambia nini wale ambao hawafahamu kwenye sanaa kwamba ina malipo, lakini pia wale ambao wameshapitia changamoto nyingi, kwa sababu wewe story yako inaonyesha kuna vingi ambavyo umevipitia huko. Wale ambao bado wako wachanga lakini wanakata tamaa, unaweza ukawaambia nini?
Wasikate tamaa. Umeona? Unavochukua jembe, kwanza unaenda kutafuta msitu. Ukiona msitu lazima ufyeke chini. Kama kuna miti mikubwa ukate na shoka. Ukishakata upande nani upige moto. Kuna miti mingine mikubwa utaamua mwenyewe nikate mkaa au nifanye nini. Umeona? Mpaka unakuja kupanda upalilie. Ukishapalilia mpaka matunda kikua unakula.
Matunda sasa.
Sasa unakula matunda.
Matunda.
Sijaona hata siku moja uende ukalime siku hiyo hiyo unapanda na siku hiyo hiyo unakula. Hiyo sio kweli.
Haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo.
Mama, asante sana.
Lazima ukipalilie kile kitu Na ufanye kazi, sio utake kulipwa kazi yenyewe unaboronga. Unataka kulipwa tu.
Kazi unaharibu.
Kazi ya watu unakwenda kuiharibu. Anakulipa yeye, yeye ile pale anaenda kuweka ndani.
Hapo.
Hapana. Kwa mfano kama hivi sasa hivi inatembea sijui YouTube sijui wapi. Utengeneze kitu kilichokuwa kizuri, watu wakiangalie na yeye apate. Sasa umebolonga, umekaa pale, yeye hela ataipata wapi na wakati wewe hela kaishakupa? Unaenda kudai kusema mimi haja nilipa, anakulipa nini? Haiwezekani. Sasa naomba hivi watoto wangu, wajukuu wangu, sijui vijana, akiwa mtoto wa kike au wa kiume, wowote kama anataka sanaa afanye kweli,
Apambane.
apambane. Usisikie tu Doko katoka mbali yule, ameumia, katendwa. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa mama.
Usione mtu mwingine hawezi kusema. Sema mimi bwana nilikuwa kwa fulani alinifanyia hivi, kwanza hata kwenye dini nakataa. Usimkashifu mtu. Wewe ukiona pale pachungu ondoka taratibu, usimvurugie. Sasa watu watakuja kuangalia, Doko katoka, huyu yule mwingine kaondoka, na yule mwingine kaondoka, huyu bwana ana tatizo gani? Wanachambua watu. Wewe uliondoka tena uyajui. Umeona? Ule ndio ustaarabu. Usiondoke sehemu kwenye kambi ukamwaga maneno yote sio kweli. Na saa zingine hata we mwenyewe unajitengenezea ubaya. Yule ukimchukua bwana anakukashifu sijui nini. Yule ukienda kumfanyia kazi bwana anakukashifu sijui nini. Hiyo hakuna, huyu mtoto kaondoka kiustaarabu.
Mama, shukrani sana.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa mama.
Na mimi nakaa hao nawaambia vizuri tu, jamani, binadamu hakamiliki. Hata mimi mama yao panilipo ni mama yao, sijakamilika. Tunataka tufanyaje? Tuvumiliane. Binadamu hajakamilika. Mimi mwenyewe hapa naweza nikakosea, yule asiniogope, anaambie live, sitaki anitete. Na hata kwenye kazi, tukiwa kwenye kazi namuuliza, je, hapa hata akitaka kunirudisha mara 20, bwana hapo mama umekosea, mimi nafanya, siwezi nikakasirika. Kwa nini unanisi? Hii ni kazi. Unajua yule akipata na mimi nimefanyaje? Nimepata. Sasa mimi nikibolonga mimi nitapata nini? Sasa mpaka sasa hivi namuahidi Doko. Mpaka hao watu, kuna watu wengine wananifuata hivyo. Hata huyo nani nilisikia salamu yake Amskingi alikuwa ananitafuta, nikamwambia nioni tena, haiwezekani, niko hapa hapa kwa Doko. Ninamshukuru mwanangu, hana tabu, hana tatizo, ananisikiliza nikiwa na shida bwana, sio mpaka nifanye kazi ndo anisaidie. Hata kama sikufanya kazi bwana, we mwenzako, mimi njaa inaniuma, mimi leo nimelala na njaa bwana, sina chochote kweli. Kaingia mfukoni kanipa, nimekula nimeshiba.
Mama, shukrani sana. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Asante.